E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Na leo kwenye Sanuka na Ujenzi bwana, sipo site wala sipo sehemu tofauti, nipo kwenye ulimwengu wa kusanuana mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya valuation za nyumba. Sasa leo kwenye valuation ya nyumba nina ghorofa moja. Hii ni ghorofa ambayo kitu cha kwanza kabisa ina decoration za kutosha. Ni ghorofa ambayo naweza kusema ipo complete na ni miongoni mwa ghorofa fulani ambazo na ni za gharama nafuu, lakini zina mambo mengi. Na utanielewa hapa ni kwa nini content yangu iliyopita nilizungumzia ile nyumba ya Mwijaku kwamba bajeti yake ameongopa. Hii ghorofa ndugu yangu isikutishe. Ujenzi wa ghorofa ni kweli ni expensive, lakini haikupaswi wewe kuogopa kujenga ghorofa kwa sababu ujenzi ni ule ule, isipokuwa tu kwamba ghorofa ujenzi wake unakuwa na strategy nyingi, yani una mambo mengi. Na sehemu kubwa ambayo ghorofa mara nyingi huwa inakuaga kipengele ni sehemu ya kumwaga slabu ya juu, kwa maana kutenganisha sasa ile nyumba ya chini na ya juu. Pale ndio kunakuwa kuna kipengele, lakini asikutishe mtu, asikuogopeshe mtu. Kama una uhakika wa kuingiza pesa kidogo kidogo unaweza kudunduliza na wewe ukapata eneo lako, kwa sababu sio lazima ujenge ghorofa na umalize. Sasa mimi leo nimekuletea ghorofa hii ambayo unayoiona hapo. Picha yake ya kwanza kabisa ni sehemu ya mbele, na katika picha hizi nne hapo unazoziona kwa sasa hivi ni sehemu ya mbele, ubavuni, nyuma na ubavuni. Kwa hiyo unaweza view yake unaipata vizuri hapo sasa. Sasa nimepigia hesabu hii ghorofa na nikaifanyia mpaka toto ya gharama yote ili uweze kuijenga. Kama utabakiza basi ni baadhi tu ya finishing ndogo ndogo ambazo baadaye unaweza ukazimaliza, lakini ukiwa na hiyo pesa utakuwa umeshaingia humo ndani. Na kama una peni na karatasi, kwanza ningeomba uandike mahitaji ya vitu vyote ambavyo vitahitajika kwenye hii ghorofa ili uweze mwenyewe kujua kwamba unaanza anza vipi. Hii ghorofa bwana imeingiza nondo za bezi. Tukisema nondo za bezi maana yake ni kile kitako ambacho kina zile nguzo zinakuja zinaegemea pale, kwa sababu ujenzi wa ghorofa una bezi, na bezi huwa inasaidia nondo zile za nguzo zisititie kwenda chini, kwa sababu tunajua ardhi kwa chini ni sio ngumu kama ambavyo ilivyokuwa layer ya juu. Kwa hiyo chini kuna maji, kuna tope, kwa hiyo sometimes ukiweka nguzo bila bezi na inabeba mzigo, kwa moja kwa moja itatitia, itaenda chini na ghorofa baadaye inaweza ikaleta madhara ya kudondoka. Kwa hiyo nondo za bezi ambazo tumetumia milimita 12, tumepata nondo 40 za bezi peke yake, ambazo nondo moja ni shilingi 23,000, na ukifanya 23 mara 40 ni shilingi 920,000. Lakini tuna nondo za nguzo ambazo tumetumia nondo 120, ambazo nondo 100 hizi na 20 pia na zenyewe kwa sababu ghorofa ina option, unaweza ukatumia nondo za milimita 12, lakini pia unaweza ukatumia nondo za milimita 16. Ukitumia nondo za milimita 12 utalazimika usuke nondo 6 kwenye nguzo moja. Ukitumia nondo za milimita 16 italazimika utumie nondo 4 kwenye nguzo moja. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba nondo za milimita 16 maki yake ni kubwa na nondo za milimita 12 maki yake ni ndogo. Kwa hiyo ukitumia 12 lazima utumie nyingi, ukitumia 16 utatumia nondo chache. Japokuwa bei ya 16 na 12 ni two things different kabisa. Kwa hiyo nondo mimi hapa nimetumia za milimita 12 ambayo nimeweka kwenye nguzo zangu ambazo nimetumia nondo 120, nondo za kwenye nguzo tu peke yake. Na nondo 120 tukifanya mara 23 ni shilingi 2,700,000 na shilingi 60,000. Lakini pia tuna nondo za concrete, yani nondo zile ambazo tunaweza kusema za mkanda wa chini, ambazo hapa tumetumia nondo 32, ambazo tukifanya 32 mara 23 ni shilingi 736,000. Tuna nondo za zege za juu. Hapa ndo kuna kipengele sasa. Hii nyumba yote imeingia nondo pisi 250, ambazo pisi 250 tunachanganya, lakini mimi nimezipigia hesabu nondo za milimita 12 peke yake, ambao ukifanya 250 mara laki mara 23,000 ni 5,750,000. Na tumetumia tofali za nchi 6, ambazo tumetumia tofali za nchi 6, tumetumia tofali 6,000, ambao tuna tofali za nchi 6 sana sana ni shilingi 1,300. Kwa hiyo ukifanya 1,300 mara 600 ni shilingi 7,800,000. Lakini pia tuna tofali za nchi 5 kwa ajili ya nyumba ya juu, ambayo tofali ni tumetumia tofali 3,000 na tofali ya inchi 5 ni shilingi 1,000. Kwa hiyo ukifanya 3,000 mara 1,000 ni shilingi milioni 3. Lakini pia tuna mchanga ambao tumetumia gari 18 ambayo hii ni FAO, yale magari makubwa kabisa ambayo gari moja ni shilingi 300,000. Kwa hiyo ukifanya 300,000 mara 18 ni ukifanya 300,000 mara 18 ni shilingi milioni 5 na elfu, ni shilingi milioni 5 na laki 4. Lakini pia tuna kokoto gari 12, kokoto za msoa zile 3 quarter ambazo gari moja ni shilingi 420,000, na ukifanya 12 mara 420,000 ni milioni 5 na shilingi 40,000. Lakini pia tuna simenti ambayo tumetumia mifuko 300, kwa ukifanya 300 mara 17,000 ni shilingi milioni 5 na laki 1. Tuna gari ya mawe kwa ajili ya kufikia kifusi, kwa ajili ya kifusi ambacho cha msingi, ambao gari moja ni shilingi 140,000. Kwa kufanya 140,000 mara 9 ni shilingi milioni 1,260,000. Tuna accessories ambazo tuna binding wire, tuna mambo mengi mengi, mambo mbalimbali ambazo mimi nimeiwekea shilingi, nimeitenga shilingi milioni 1. Tuna ufundi ambao tunasema ufundi kwenye phase 1. Hii phase 1 ya ufundi ni milioni 22. Yaani maana yake ni kwamba kuijenga hii ghorofa yako mpaka kwenye kama ingekuwa ni nyumba ya kawaida tungesema kwenye top course. Kwa hiyo tunasema boma zima, lakini unakuwa umejenga kuanzia chini mpaka juu, ambayo nimewekea ufundi shilingi milioni 22. Kwa hiyo ukipiga hesabu tu ya hii mahesabu hayo, hii ghorofa kuijenga pasipo decoration, narudia tena, pasipo decoration ya aina yoyote, yani umejenga tu boma kama boma, ghorofa lako limesimama na juu umeshapandisha kila kitu, mangazi na nini, bado hatua ya kupiga plasta, kupaua na kuendelea na mambo mengine, ina kosti milioni 69 na milioni 69,766,000. Kwa hiyo ndio pesa ambayo ukiipata unaweza kulisimamisha lidude milioni 69. Narudia tena, milioni 69,766,000. Hiyo pesa ukiwa nayo ndugu yangu unaweza. Lakini sasa kwenye mahesabu, tukija kwenye mahesabu ile yani physically kabisa sasa, hii mpaka kwenye boma kulisimamisha natakiwa uandae milioni 90 mpaka milioni 100. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo hapa sikuvitaja na nini. Kwa hiyo ukiandaa milioni 100 ukaiweka milioni 40 ya pembeni, kwa vile vitu ambavyo sijavitaja, sababu kuna kuombea kibali, kuna mambo mbalimbali, inafika milioni 100 kamili. Kwa hiyo ukiwa na milioni 100 umepata fuvu la hii ghorofa. Mambo mengine kuhusiana na finishing na nini, hayo ni mambo ambayo wewe mwenyewe choice yako unaweza ukaifanya hii nyumba iwe ya gharama kiasi gani kutokana na uwezo wako. Ukitaka kufanya iwe ya decoration kama hii ambavyo inavyoonekana, ina gharama yake, lakini haizidi milioni 300. Ni milioni 250, milioni 280, milioni 290 mpaka 300 kushuka chini. Kwa hiyo wanaosema wamejenga nyumba kwa bilioni 1.3, jamani, ni nyumba ya aina gani? Nyumba ya bilioni 1.3, yani unazitafuta Dar es Salaam mjini, yani unazitafuta mno. Ni nyumba ambazo yani ni hazipo, yani zipo lakini ni chache sana. Yani sijui umefanya decoration ya aina gani mpaka nyumba iweze kufika bilioni 1. Kwa hiyo wadau wangu, msiogope kufanya investment kwenye magorofa, jengeni, msiogope. Narudia tena, jengeni, inawezekana. Namba zangu za simu mimi ni 0659877756. Una ramani yako unahitaji kufanyiwa valuation ya nyumba, ni cheki, nitumie ramani yako, nitakupa hesabu. Gharama zangu ni chache sana. Una eneo lako unahitaji kujengewa, ni cheki, namba zangu ndio hizo hapo. Nitakuja nitakupa plan ya nini ufanye, nitakuuzia ramani. Umeona bwana, nitakupa kila kitu ambacho wewe ukijui kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, kama ambavyo channel yangu inavyosema Sanuka Media. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration, lakini pia kwa sasa hivi tushafungua ofisi rasmi ambayo iko Mbezi Malamba Mawili. Kwa hiyo unaweza ukaja kwa more information kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kama una wasiwasi wowote, unaweza tukakukaribisha ofisini kwetu kwa ajili ya kuja kufanya biashara na sisi. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao, lakini mwisho wa video hii ni kuombe mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.